Nani tena huyu ananiita? He, kumbe Malikia. Abe, we mtoto wewe, umeniharibia mapenzi yangu kwa Boaz. Naomba uje hapa. Yule ni nani anakuita? Usiende. Zai, nafikiri unanijua nilivyo. Naomba uje hapa kabla sijakufata mimi hapo. Nakuja Malikia. We Zai, una hamu ya kupigwa eh? Nimekwambia usiende. Yaani akuguse tu ili nimuonyeshe cha mtema kuni, nimkate masikio mimi. Unamuogopa yeye ni nani? We mama wewe mwenye mikia kichwani, unakijua alichokifanya huyo binti au unamzuia tu? Alafu unanijua mimi ni nani? Mimi ni Malikia.
Wewe ni mbwa tu.
Unasemaje? Mimi mbwa? Yaani unaniita mimi mbwa? We dada, naomba usinipandishe hasira, naomba usinichafue kabisa. Unajua ni kitu gani amenifanyia huyo binti? Amenifanyia uchafu mkubwa sana. Amefanya mimi niachike na mpenzi wangu. Yaani wewe unachekesha kweli kweli. Umeachika kwa sababu huna mvuto, una sura mbaya, sio kwa sababu ya huyu binti. Kwani hapa alipo yupo na bwana wako hapa? Ai, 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 ai. We dada, maneno yako yananichefua, yananitia kizunguzungu. Acha nikuchefue tu kwa sababu ni mweusi, una sura mbaya, umeshindwa hata kujichubua. Ndio maana huyo mwanaume hakutaki. Sio kwamba hakutaki kwa sababu ya huyu binti wa watu. Achana naye kabisa, huyu hana kosa. Naomba umuache. Hivi wewe ni nani unaniingilia kwenye njia zangu? Huu ugomvi ni wa mimi na Zai, wewe haukuhusu. Unayajua maumivu ya mapenzi wewe? Unayajua ni maumivu kiasi gani mimi nayapata? Kama hujanielewa toka mwanzo, basi wewe ni kichwa boga. Nimekwambia huyu binti haishi na bwana yako, anaishi na mimi. Kwa hiyo sitakubali kuangalia tu na mdhuru, lazima niingilie huu ugomvi. Zai, tuondoke, asikuumize kichwa huyu. Wananichanganya. Huyu ni Zai. Yule niliyemuona na Boaz jana ni nani? Tuseme amefanana naye tu, si yeye. Usijali mama, mimi niko vizuri tu, japo kuna mtu amenikela huko sokoni. Ni nani tena huyo jamani? Unajua mimi mwanangu sipendi uwe mnyonge mnyonge, napenda uwe na furaha siku zote Sakina. Usijali mama, mi niko vizuri tu. Mzee Asumani yuko wapi? Cha pombe yule, akilala anaota pombe tu, amejidamkia kilabuni. Sawa, ngoja mimi nikapumzike kidogo kisha nipike. Zuena, unatoka unaenda wapi? We Sudi, naomba uniache. Umekataa yule kaka asije hapa nyumbani, kwa hiyo niache, natoka masaa yote nikitaka. Kwani yule jamani nani yako Zuena, hadi unataka kutoka hapa nyumbani bila ridhaa ya mme wako? Umenikela sana na umenikosea sana kumpiga makofi yule kaka na kumfukuza hapa kama mbwa, hali ya kuwa hana kosa lolote. Lazima niende kwake nikamwombe msamaha. Zuena, uko serious kweli? Mwanaume nimemkuta chumbani kwangu na mke wangu, kwa mazingira yale unahisi mimi ningefanyeje? Sikiliza wewe, niache niende nikaombe msamaha kwa yule kaka, na ikibidi nilale huko huko nisirudi hapa. Karibu sana Bi Ndele, jisikie upo nyumbani. Asante sana Bi Hindu, nimefurahi kukuona kwa kweli. Haya, karibu tukae sasa.
Halo.
Mandevu, nisikilize. Yule babu tayari kashaingia kwenye mtego mwingine. Saa 1 kamili nitakuwa naye gesti pale kwa Mpemba. Hakikisha unafika mapema ili tuchukue hizi pesa.
Ah, limeisha hilo, ngoja nijiandae.
Zai, unamfahamu vizuri yule mtu ni nani? Dada, yule ndo Malikia ambaye nilikuwa nafanyaga kazi kwake, na mchumba wake ndo huyu ambaye amenipa huu ujauzito. Makubwa.
Ni nani tena huyo?
Nafikiri atakuwa ni mhudumu wa gesti huyo.
Ala, ankata moto huyo, ataka nini tena?
Nenda basi ukamsikilize bebi.
Nimefeli chumba nini? Ndo chenyewe hiki. Lana sumaka, we bwana wataka nini tena hapa? We mzee, usinifokee. Nimepata taarifa umeingia hapa na mke wangu.